Pamoja na utalii uliozoeka, pengine hili ni zao jipya la utalii ambapo mtalii anaweza akawaona na kuwakaribia wanyama kwa karibu kabisa kama ninavyoweza kuwakaribia hapa. Mimi naona kama ninaota hivi kwa sababu sijawahi. Ni kitu cha namna gani? Mmewezawezaje kufikia hapa?
Hii inawezekana. Kama unavyoona kwenye kampuni yetu hii imewezekana. Kitu kilichofanyika ni wanyama hawa wote ni kuwapa muda.
Tumeunga jitihada ya Mheshimiwa Rais ya kuitangaza Tanzania kupitia Royal Tour. Sasa Serval Wildlife inakuja kuitambulisha Tanzania kama zao la kipekee kabisa kwa dunia nzima na Tanzania pia kwa ujumla. Kwa hakika sasa hivi Watanzania wamekuwa wakitamani na wamekuwa wanatamani kila siku mara kwa mara wakipiga simu, tunataka kuja kutembea, tunataka kuja kujionea experience ya kipekee ambayo ilikuwa ni ndoto kwao.
Hapa experience niliyopata ni wanyama kwa karibu, unaweza kuwasogelea, kuwalisha na kujua mambo mengi kuhusu wanyama aina hii ambao wako hapa.
Karibu yangu kabisa wapo simba watatu hapa wakiwa na umri nadhani ni miezi 6 mpaka 7 hivi, na hapa wamefunzwa kwa mafunzo maalumu na wataalamu maalumu, kwa maana kukaa karibu na binadamu na kujenga urafiki wa karibu kabisa na binadamu.
Pamoja na kwamba miradi hii ni mazao mapya kwenye eneo la ufugaji, lakini sisi kama taasisi, kama Kanda Kaskazini, tupo karibu sana na wadau wote, kwa maana ya kuzingatia kwamba taratibu, sheria na kanuni zote zinafuata na kushauri pale inapobidi kushauri namna bora ya kuenenda.
It's a very unique project because there's no other project in Tanzania in which you can be this close to animals and interact with animals such as the elands, the zebras, the lions, the giraffes.
Is it?
And it means you can feed the animals. Even, for example, the giraffe, if you have an apple, if you put it in your mouth, it will also take the apple from your mouth and eat it.
Kitaalamu ni vitu gani ambavyo mnavizingatia haswa kuhakikisha wanyama hawa wanaendelea kuwa na afya na muonekano huu ambao tunauona?
Kwanza ni kuhakikisha kwamba hakuna milipuko ya magonjwa kwa wanyama hawa au hawapati mashambulizi ya wadudu kama kupe, kwa sababu eneo hili ni dogo, hawawezi kwenda, hawaendi mbali sana kukwepa hawa wadudu. Wadudu wanaweza kuwa wapo. Kwa hiyo kama inatokea hali kama hiyo, hawa wanyama wanaweza kuogeshwa kutumia dawa za kuua kupe.
Na utaratibu wa kuwapata ukoje? Mmewakuta hapa mkawazingira na huu uzio au mliwatoa wapi?
Wanyama hawa wanatoka kwenye maeneo yaliyoruhusiwa kukamata wanyama, yaani maeneo yanayosimamiwa na TAWA. Kwa hiyo mwekezaji kitu cha kwanza anachofanya anapeleka maombi kwa TAWA, aina ya wanyama na idadi. Akisharuhusiwa analipia kulingana na bei ya mnyama kwenye soko.
Katika hali ya kawaida unaweza ukamwangalia machoni kama hapa naona ananitisha, lakini hakuna analoweza kufanya, na hii ni kutokana tu na mafunzo maalum kutoka kwa wataalamu maalumu ambao wamewapata wanyama hawa, na tunadokeza kwamba mwendo huu ni mpaka hata watakapokuwa wakubwa. Heko kwa Serval Wildlife, na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.